Watumishi wawili ambao ni watendaji halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wametakiwa kurejesha kiasi cha shilingi milioni 19 pesa za halmashauri walizotumia kwa matumizi yao binafsi kinyume na taratibu za kiofisi. Haya yamesemwa na mkurugenzi mtendaji halmashauri ya mji wa Handeni Kenneth Haule wakati akitoa taarifa za kiutendaji kwenye kikao cha baraza la madiwani cha kuwaapisha na kusema kuwa watumishi hao bila idhini ya mwajiri wao walichukua na kutumia kiasi hicho cha fedha.
Watumishi wawili ambao ni watendaji walipatwa na tuhuma za matumizi ya milioni 19 bila idhini ya mwajiri, lakini katika suluhu zote ikashindikana, tukapelekana mahakamani ambako hukumu zilishatoka. Moja ilitoka tarehe 23 na nyingine ilitoka tarehe 3. Wote wawili kwa tarehe tofauti kwenda miaka 7 jela au kulipa faini ya milioni 3. Wamelipa hizo faini, wako nje. Lakini kinachofuata sasa ni halmashauri kuhitaji pesa zake.
Mbunge Handeni mjini Ruben Kwagilwa ameshauri kubuniwa vyanzo vipya vya mapato kwa ajili ya fedha zaidi kwa ajili ya kuendesha miradi mbalimbali ya halmashauri badala ya kutegemea fedha kutoka serikali kuu.
Mapato yetu ya ndani tujiridhishe, kama ni mageti tumeweka, tujiridhishe kwamba hiki kinachopatikana ndio hiki, hiki kinachopatikana, hakuna kinachopotea. Kama kuna ushuru mahala tunatoza, tujiridhishe kwamba hiki tunachopata ndio hiki hiki. Kama kuna namna yoyote ya kukiongeza, tupambane tukiongeze, kwa sababu hakuna fedha zinazokuja kutoka serikali kuu ambazo zitakuja zifanye mambo kwa namna tunavyoyataka sisi.
Hata hivyo, mwenyekiti wa halmashauri Musa Mkombati amewataka madiwani na watumishi kuheshimiana kwenye majukumu yao ili kuweza kuleta usawa wanapopeana majukumu.
Tukienda sisi kama wataalamu tukayasimamia yaliyoko humu, mimi nina imani hakuna diwani ambaye atakayekuwa mkorofi. Ukorofi utatokea pale ambapo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi haitekelezwi, ili hali ya kuwa madiwani wanahitaji ilani itekelezwe ili kesho warudi kwa wananchi kuomba ridhaa.
Katibu wa CCM wilaya Handeni Saleh Kikweo amewataka madiwani na watumishi hao kuwa waaminifu kwenye makusanyo ya fedha za halmashauri kwa lengo la kuhakikisha mianya ya kuvuja pesa hizo inakomeshwa.
Waaminifu, lakini wakati mwingine unyenyekevu. Mkurugenzi hapo akasema kwamba kuna wawili wameadhibiwa, lakini alieleza kwa undani kwamba imetokana vile vile na dharau na kushauriwa vibaya. Mara nyingi ukiteleza mtendaji, wewe ni mkuu wako wa kazi, naye kama binadamu atakuhurumia, atatafuta namna ya kumaliza tatizo hilo.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.